Ndiyo, karibu kwenye TV station yetu ambaye inajulikana kwa Acha Maneno TV Station. So mwingine ni SG Baba ndani ya nyumba. Ndiyo, kwa leo nakuja kwa taarifu kwamba TV station yetu imebadilishwa jina na kuitwa jina nyingine, yani imezaliwa upya. Kulingana na malalamiko ya watu na kulingana na gisi hata na sisi tumejisikia, TV yetu imebadilishwa jina na kuitwa United TV Station, yani Umoja TV Station. Basi niseme tu asante kwa muda wenu na tuzidi kuwa kwa pamoja kwa kila kitu, kwa maana kinachofanyika hapa leo ni kwa ajili ya jamii, na ukiwa uko tayari basi jiunge na sisi, na hivi karibuni nitakwenda kutangaza vipindi vyote ambavyo viko kwenye TV station yetu hii, na ukiwa uko tayari kupambana navyo basi asante, karibu, piga simu hizo hapo chini, basi tutakusajili kwenye timu letu. Haijalishi kwamba wewe ni mshiru nani, ni mtoto wa nani, wa nini wa nini, Mrundi nini na nini. Tuko hapa kwa ajili ya kazi, lakini uje kwa lengo, usije kwa nia. Asante. Ndio, kwenye United TV station yetu tuna vipindi ambavyo viko kama vifuatavyo. Kuna kipindi cha taarifa ya habari, yaani aseme waandishi wa habari, news hizo. Kwenye taarifa ya habari kuna mwandishi, kuna mtafutaji na kuna mtangazaji. Mwandishi ni yule anayepata zile taarifa, baadaye anazichuja, anaandika story, baadaye ndo anakwenda au anampatia mtangazaji anazitangaza. Kwa hiyo ni kazi kubwa. Ila mtafutaji ni yule anayechota taarifa za habari kutoka sehemu mbalimbali. Kama ni kituko au tukio limetokea state ya Ohio wapi wapi, basi yule mtafutaji anakuwa yuko na connections kule, anakuwa na watu ambao yuko nao ana connect. Kwa maana kitu kikutokea, basi wanakuwa tayari kufanya nini, kumtumia au kumpatia, ni hivi ni hivi ni hivi, na wanampa story yote. Baadaye anakwenda na ile story kwa nani? Kwa mwandishi. Mwandishi yule anaichakachua, anaiandika chini, baadaye anakwenda nayo kwa mtangazaji, mtangazaji anaandika, anatangaza. Na kama unaweza hiyo kazi, basi jisikie huru kujiunga na sisi. Kipindi cha pili ni kipindi cha Injili. Kipindi cha Injili hakiwezi kukosekana kwenye TV station, kwa maana yote tunayoyafanya hapa chini ya jua ni kwa ajili ya yeye mwenyewe. Kwa inabidi tumsifu Mungu kupitia njia zozote zile. Kwa hiyo kipindi cha pili ni kwa ajili ya Injili. Kwa hiyo tungekusii wewe mchungaji, wewe mwanakwaya, wewe mwalimu, sijui nani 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 ambaye unamfahamu Mungu au unafahamu uwepo wako hapa duniani, basi jisikie huru kujiunga na sisi. Hakuna malipo eti kwamba utatulipa wala sisi tukulipe. Ufanye kazi ya Mungu kwa ajili ya kulipwa, hapana. Jisikie huru siku moja ambayo utakuwa uko huru, basi karibu kwenye TV station yetu inaitwa ni Umoja TV Station. Kwa hiyo kila kitu tunafanya kwa umoja kama jinsi Mungu mwenyewe katuagiza. Basi kipindi cha tatu ni kipindi cha michezo. Tuna matimu mengi sana hapa Marekani. Isitoshe hapa hapa Louisville tuna timu ya Umoja FC na hivyo hivyo tuna timu ya Bana Congo FC. Kwa hiyo mambo yako mengi, timu zetu zote ziko kimya kwa maana nini? Kwa sababu ya nini? Hatuna wale wafuatiliaji wa timu zetu. Unajiweka shabiki ndio, lakini wakikuuliza kitu kipi ambacho kinaendelea ndani ya timu utawaambia nini? Hakuna. Kwa hiyo jisikie huru kujiunga na sisi ili uwe mchambuzi wa michezo. Na tunapokuita kwenye kipindi chetu, basi sio kwamba uweke maswali mengi, hapana. Hii ni kwa ajili ya kuendelezana, sio faida yangu, hapana, ni faida yako na ni faida ya mwingine. Lakini kuna wengi ambao huwaga na waita, oh, niko naomba mahojiano na wewe, wewe kama kocha nini, wewe kama mchezaji nini. Yaani unakuta wanazungusha, wanazungusha, wanazungusha. Ile yote ni mambo ya kuachana.
Ya kuachana nyuma. Lakini angekuwa ni mtu wa mwingine wa kutoka pande za pili, akikwambia huyu jamaa mimi nahitaji tuojiane bwana, hapo hapo moja kwa moja unafanya nini? Ushaenda. Kwa sababu ndio maana anasemaga Mbemba anakuambia kwamba Mbemba kukakia wale nake. Kinachofanyika hapa sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako na kwa ajili ya watakao kuja nyuma yetu. Siku zote mwanzo ni mgumu. Basi kipindi cha nne ni kusema kwamba kuna kipindi cha tamaduni. Tuna kabila nyingi sana hapa. Kwa hiyo hizo kabila zote utajuaje utamaduni wao? Na vijana wetu mnakwenda mnatowea, sijui huyu anaenda kuoa sijui Mfulero, unaenda kuoa Mluba, Mkinwa, mnani, haujui utamaduni wao ukoje. Kesho kesho yake familia mbili zinakwenda zinakunja ngumi, zinakutana ni ngumi tu. Kwa sababu ya nini? Wewe uliyekwenda kuoa haujui utamaduni wao wako vipi. Kama hapa kuna Wafulero kina Zabe ni Kamlete. Je, unajua mila zao au utamaduni wao? Asili yao unajua? Wewe ukiona mtoto wake anapita tu, wewe huyo unapita naye. Baadaye ndani huko kumbe wenyewe wanakulaga ugali na maziwa pale pembeni. Wewe utaviweza hivyo? Akikupangia hivyo mezani utasema unakuwa ni nani? Kwa hiyo jua mila na utamaduni za watu wengine. Kipindi hicho kipo, na kama uko tayari kujiunga na sisi, basi tungekuomba jisikie huru, piga simu, namba zitakuwa ziko hapo chini muda wote, au tafuta mwanakamati yeyote yule wa Acha Maneno, au mwanakundi yeyote yule wa Acha Maneno, au mtu yeyote yule wa Upper Louisville. Kama hauna namba yangu, hauna namba ya wahusika, basi watakupa, na tutafurahi sana ukijiunga na sisi. Na sio labda uweze ukataka kujiunga na sisi moja kwa moja, lakini unataka tu ujiunge na sisi kwa kutupatia, yani kwa kurusha kipindi chako, basi hakuna shida. Vyote hivyo ndio vitu ambavyo tunataka, na ndio maana tukaita United TV Station. Basi niende kwenye kipindi cha tano, nikisema kwamba kipindi cha tano ni simulizi na tafsiri. Kwenye hichi kipindi kuna tafsiri ya nyimbo, kuna simulizi za kawaida kama jinsi ambavyo nimesema. Kwenye hii kipindi cha simulizi hivyo hivyo kuna kipindi cha msiba. Kwa hiyo tunasimulia kuhusu maisha ya mtu aliyetuacha, tunasimulia kuhusu jinsi gani alivyokuwa kuanzia mwanzo wa maisha yake mpaka mwisho wa maisha yake, na hivyo hivyo kuna nyimbo ambazo wewe unataka ujue maana yake. Kwa hiyo hapa tunakupa kila kitu. Kwa hiyo kama utakuwa tayari kutusaidia kwa hicho kitu au kwa kuja kushika nafasi hii kulingana na uwezo wako ule ambao unaweza wa uongeaji, wa kusimulia au kutafsiri nyimbo kama hizi za wazee wetu. Kuna watu wengine wanapiga tu ngoma za kina Madilu System, lakini umuuliza anamaanisha nini pale hajui, lakini anapenda kwa sababu ya kuona ndio gisi zilivyo. Sasa anatakaga azijue maana yake ni nini. Kwa hiyo kama wewe unajua hiyo maana, kwa nini unajificha navyo mwenyewe bana? Karibu jiunge na sisi ili upate kuwapatia watu kile unachokifahamu. Kipindi cha sita ni salamu. Hichi kipindi tunatoa salamu kutoka nyumbani Afrika hadi hapa Uingereza, yani duniani. Na kama ni hizo zote samani, yeah, tunatoa vipindi kutoka nyumbani Afrika tulipotokea au ulipotokea. Kama wewe ni Mkenya, wewe ni Msomali, sijui Mtanzania, umetokea kambini au umetokea Tanzania, niseme umetokea Kongo, umetokea Burundi, wapi wapi, unataka ujue wale watu wako wakuone. Sio kwamba salamu zile za kwenye simu, unakuja kwenye, yani unakuja kwenye kamera unawasalimu wale wote unaowafahamu na wenyewe wanakuona, ndio kisi mama fulani ashakuwa. Hizo ndio kipindi cha salamu ambacho tuko nacho. Kwa hiyo kama una uwezo huo wa kushika nafasi hii, basi karibu ujiunge na sisi. Haijalishi, hii sio TV station ya kundi, hapana. Hii sio TV station ya mtu, hapana. Hii ni TV station ya jamii. Na kama kundi lilifungua TV station hii ni kwa ajili ya jamii, haijafungua TV station hii kwa ajili yao, hapana. Wala sijafungua TV station hii kwa ajili yangu, hapana. Kwa maana sitokuwa najitazama mwenyewe, hapana. Wala hatutokuwa tunajitazama sisi wenyewe wanakundi, hapana.
Lakini wewe unapokuwa unatutazama ndio jamii ambayo tunahitaji. Kwa hiyo karibu kujiunga na sisi, mlango uko wazi. Kipindi cha saba ni mahojiano. Kama jinsi unavyozoea kwenye chaneli hii, kunapanda mahojiano na wasanii. Mara nyingi huwa bado napandisha na wasanii. Basi hivyo hivyo kutakuwa kuna mahojiano na mapasta, iweje ameingia kwenye kazi ya Mungu, majaribu gani alipitia kabla hajaingia kwenye kazi ya Mungu, kipi kilichomsukuma mpaka awe pasta wa kanisa, na anapambana na mikakati gani au majaribu gani kwenye kazi yake hiyo. Kwa hiyo hivi vyote vitakuwa vinapandishwa hapo. Ndio kazi ya mahojiano. Na kipindi cha mwisho ni kusema kwamba ni kipindi cha GKK. Kipindi cha GKK yani ni kipindi cha jifunze kutoka kwangu. Kile usichokuwa nakijua utakijua kutoka kwa mwingine, na kile unachokijua wewe njoo utufundishe ili wengine tukifahamu kutoka kwako. Kwa niseme tu asante kwa utazamaji wako tena, na Mungu azidi kutulinda kwa kila kitu. Tuwe pamoja na tusiwe hapa kwa ajili ya kutafutana, bali tu hapa kwa ajili ya kutafuta. No. Kwa hiyo kitu kingine ni kusema kwamba usiingie au usijiunge na sisi kwa ajili ya kujua wanandani wako je, hapana. Jiunge na sisi kwa ajili ya kujikuza wewe, kwa sababu kesho kesho yake utakwenda kufungua ya kwako, utakosha kuwa na ile experience ya kufanya ile kazi. Basi niseme Mungu atujalie na tuzidi kuwa pamoja kwa kila kitu. Njoo kwa amani na sisi kipindi utakapoondoka, kama utaondoka, kama utabaki hapa daima, uzidi kubaki kwa amani, na kama utaondoka basi uzidi kuondoka, uondoke kwa amani, na sisi tutakao baki tubaki kwa amani. Niseme tu kila kitu tumtegemee Mungu. Asante.